Kwa sasa ameishiwa na mikiki mikiki ya mbio. Lakini miaka 28 iliyopita Julius Korir aliletea taifa la Kenya fahari kubwa. Korir alitimka mbio za mita 3000 kuruka viunzi
Julius Korir, 8:11.80.
kwenye mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika mjini Los Angeles huko Marekani na kupelekea bendera ya Kenya kupepea juu zaidi.
Nikaleta medali pia ya dhahabu ambaye ni medali ya kipekee ambaye tulileta Kenya,
Hata hivyo, huo haukuwa ushindi wa kipekee wa Korir. Medali hizi zikiwa ushahidi kuwa alikuwa kigogo mtajika katika enzi zake. Ushahidi ambao unatiliwa nguvu na picha zinazodhihirisha kuwa hakutamba tu uwanjani, bali pia aliweza kujumuika na wenye nchi siku hizo. Korir alipalilia kipawa chake cha riadha alipojiunga na kikosi cha wanajeshi mnamo mwaka 1979.
na nikaendelea na mazoezi ya kukimbia mpaka nikafika kiwango ya kuchaguliwa niwakilishe Kenya katika mchezo wa Commonwealth Games ambaye ilifanyika huko Australia, Brisbane.
Juhudi zake zikaanza kuzaa matunda mara ya kwanza mnamo mwaka 1982 aliposhiriki mbio za mita 3000 kuruka viunzi kwenye mashindano ya bara Afrika na kushinda medani ya fedha kwenye mashindano hayo. Kibwagizo basi kikawa ni mashindano ya Olimpiki huko Marekani, pale aliposhinda dhahabu kwenye mashindano ya Olimpiki.
Wakati tulipoendelea kufanya mazoezi, tunasikia natangazwa Henry Marsh, Henry Marsh, Henry Marsh. Nilicompete na yeye, na kwa sababu yeye ndio alinipa hiyo courage mpaka nikashinda hiyo medali. Shauri yeye alikuwa anatangazwa kila wakati, mpaka mimi nikasema lazima nione huyu Henry Marsh ni mtu wa aina gani. Hata nasi tumekuja hapa kushinda medali, na nikawahi kushinda hiyo medali, juhudi ya huyo Henry Marsh.
Oh, winning the gold medal in the 3,000 meter steeplechase.
It is not.
Mahmood winding up second, and there's the exhausted Marsh, who winds up fourth.
Korir aliacha kukimbia baada ya kupata jeraha la goti na sasa anaendelea na shughuli zake za kilimo katika eneo la Ndorio, kaunti ya Nandi, akiwa ni mkulima wa majani chai na vilevile anafuga mifugo. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.